Hadi katika eneo la Nyanza ambapo kongamano la uwekezaji la ukanda huo wa Nyanza limeingia siku ya pili hii leo, na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki anatarajiwa kulifungua. Na kwa hivi sasa naungana na mwenzangu Bramwell Bwire ambaye amekuwa akifuatilia kongamano hilo kutoka eneo hilo la Kisumu. Na kwa hivi sasa Bwire, iwapo unanipata, ni kipi ambacho kinaendelea ikiwa sasa kongamano limeingia siku ya pili?
Shukran sana Gakunga, unavyosema ni kweli kwamba ni siku ya pili ya kongamano hili la uwekezaji ambalo liling'oa nanga rasmi hapo jana. Hii leo ikiwa ni zamu ya naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ambaye atakuwa anakuja kulifungua rasmi. Kumbuka kwamba tulikuwa tunamtarajia Rais William Ruto kuja katika kongamano hili, lakini kwa sababu moja au nyinginezo tunamtarajia naibu wake Profesa Kithure Kindiki. Kumbuka kongamano hili linakuja wakati ambapo Profesa Kithure Kindiki atakuwa anafanya ziara ya kwanza tangu kuchaguliwa kama naibu wa rais katika eneo hili la Nyanza. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo tutakuwa tunasikiza kutoka kwake, kutoka katika masuala ya uwekezaji hadi pale katika masuala ya siasa. Magavana ambao tumezungumza nao hapo mapema hii leo wamekuwa wakishabikia sana ile agizo la Rais William Ruto la hapo jana la kuweza kufutilia vikwazo vingi ambavyo vimeweza kujitokeza katika kujisajili kuweza kupata vitambulisho humu nchini. Lakini yote 9 10 hii leo tunasema na baadhi ya watu ambao wamefika hapa kuhakikisha tu kwamba wanaweza kuguzia ama kuweza kutafuta vile mianya ya uwekezaji ambayo ipo hapa. Sasa naomba uweze kuniruhusu niseme na mmoja ambaye yupo hapa. Karibu, naomba usogee hapa, utatueleza jina lako nani, labda umetoka katika shirika lipi, na labda kongamano hili linatoa nafasi ipi ya uwekezaji katika taifa hili pamoja na eneo zima la Nyanza.
Thank you, thank you. Thank you very much, Bwire, for giving me this opportunity to talk to members of the public. My name is John Onyango. I'm the Managing Director, Kenya Industrial Property Institute. Kenya Industrial Property Institute is a state corporation under the State Department of Industry in the Ministry of Investments, Trade and Industry. So we are a parastatal that is charged with the overall mandate of supporting and promoting innovation in the country. So we register innovations in the areas of patents, utility models, industrial designs, and trademarks. So this is the mandate of KIPI, and as in terms of our core functions, we register applications that come from all these fields in terms of patents and trademarks from members of the public, the business community, universities, and TVETs that come up with innovations. So we also promote awareness in terms of promoting inventiveness and innovativeness in the country so that we can have a culture of creativity. And this is very key in driving the economic and social development of our country. We also conduct training and provide information to members of the public.
Katika kongamano hili ama in this particular investment conference, there are some of the elements you have identified that are key, are major to your operation as KIPI. What are some of these specific sectors that you are trying to explore and tap in from this region?
Thank you very much. Thank you very much, Mr. Bwire. We have been here from yesterday, and we have toured a number of exhibition stands, and very nice presentations have been going on. We see this as a very important opportunity for the participants here because it provides an avenue of how we can work together, how we can collaborate so that they can be able to protect their innovations. We have seen various sectors of our economy represented here. We have seen pharmaceutical sectors, we have seen the agribusiness sector, where there are various agricultural products and value addition in various products from this region. We have seen sectors such as construction, where we have various materials that are used in the area of construction, housing being a very key area of data. We have seen a number of manufactured products, and we know how manufacturing is crucial in terms of GDP contribution and also job creation in this country. So we are going to engage with the various participants here engaged in various sectors already in production and those with interest in terms of exploiting the resources that are available in this region so that they can be able to see the Importance of innovation and make a contribution to Kenya's economic development.
Kila laheri katika shughuli zako. Naomba uniruhusu niseme sasa na mwanadada ambaye yuko hapa. Wanasema kwamba kongamano hili vilevile linajumuisha vijana, kwani ni washikadau muhimu sana kufanikisha maendeleo ya taifa hili. Umekuwa ukishabikia sana maneno ya maji na vyanzo vya maji. Blue economy ni mojawapo ya vitu ambavyo vimeweza kuangaziwa katika kongamano hili. Nyinyi kama vijana, labda mnapendekeza wale walioandalizi kongamano hili waweze kuzingatia masuala yapi katika kongamano hili?
Asante sana, Bramwell. Kwa majina, my name is Victoria Adwet. I'm part of Kisumu Youth Wash Parliament. And based on what you've asked me, I would say that this investment conference plays a very vital role to us as youth because it brings about the potential that this region has. And you see, the blue economy has a potential of employing very many youth. So it is an area that when tapped appropriately, if we are able to showcase the potential we have as a region in the Nyanza region, we are able to create employment and we are able to then engage youth in a meaningful way. Thank you.
Shukran sana Victoria, na kila laheri katika kongamano hili lilosalia. Ndivyo hivyo hali ilivyo hapa Agnes, mambo mazuri, wapo wengi ambao wameweza kukongamana hapa. Tupo na wawekezaji kutoka mataifa ya kigeni, wote wakija hapa kuweza tu kuhakikisha kwamba wanaweza kuangazia ni nafasi zipi za uwekezaji ambazo zipo katika huu ukanda wa Ziwa Victoria. Vilevile kuna mashirika tofauti ya kiserikali pamoja na yale yasiyo ya kiserikali kuweza tu kuhakikisha kwamba baada ya kongamano hili litakalotamatika hapo kesho, basi lazima ukanda uzima wa Ziwa Victoria uweze kubadilika yote kiuchumi, na ili kutafuta ajira za vijana na kuweza kubadili muonekano mzima wa kanda ya ziwa. Kwa hivyo toka hapa katikati mwa jiji la Kisumu, moja kwa moja Gakunga kwako pale studioni.
Asante sana mwenzangu Bramwell Bwire kwa taarifa hiyo, na bila shaka utakuwa unatupa kina.